Bana, inakuwaje mtazamaji wa Ngozi TV, El Nino, that's my name, Instagram ELNINO_PoisonVoice. Lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu kama Ngozi TV, lakini pia make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu at Ngozi TV. Here I got my brother from another mother, Bruce, inakuwaje mzee?
Yeah. Yeah, fresh kabisa.
Unyama.
Mnyama ni mwingi sana.
Kwanza tuzungumzie jambo la Father. Miaka 13 kwenye game, ana watoto kibao, wengine wako IM Music, wengine wako nje. Wewe jambo kama hili kwanza, yani what's your take kwenye hili?
Sorry?
What's your take kwenye hili?
My take. What do you mean?
Kwamba unalizungumziaje yani jambo kama hili kubwa na miaka 13 ya Father kwa ujumla?
By the way ni kitu kikubwa sana kufikisha miaka 13 kwenye game afu unaendelea kufanya vizuri sio kitu rahisi as you think, unajua. Alafu pia hiyo miaka 13 yake imekuwa na faida sio kwake tu, hadi kwa watu wengine, kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine, au they are so talented afu wako kitaa. As you can see fresh boys over there. Hata mimi pia nilipitia kwake, unajua. So kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa hiyo tunasherehekea, mwenyewe huja kusherehekea miaka 13 yake. Yeah.
Sawa, miaka 13 ya Father, everything is lit. Mmepita, maisha yameenda fresh. Do you have a plan hata wewe kwamba oh, na mimi ifike time sasa na mimi niwe na unyama wangu na washikaji zangu maisha yaende?
Yeah, yo, like mimi sasa hivi nafanya kazi mwenyewe, unajua? Yeah, kwa hiyo hiyo issue ipo lazima. Yeah.
Ipo.
Yeah.
Sawa, alafu kwa nini uliamua kuja kupiga kazi mwenyewe na kwa nini usiwe kama under IM Music? Yaani kwa nini uliona let me go myself?
Unajua mara zote usipende kuwa like kufanya kazi chini ya mtu miaka yote, unajua kuna sehemu ambako ukifika hata mtoto mwenyewe akiwa nyumbani akishakuwa anaenda kujitegemea. Kwa hiyo tusiweke mindset kwamba mtu akishakuwa anafanya kazi na mtu anatakiwa afanye kazi hapo forever. No. Kuna kutoka kwenda kuendeleza game outside huko. Yeah, that's what I did. Yeah.
Lakini wengine wanasema it was too early.
No. Hamnaga kitu kama hicho kwenye wakati.
Ukaekea hata ngoma tano sita hivi.
Hapana. Tuko vizuri. We good.
Lakini wewe mwenyewe uliona yeah, this is the time, let me go.
Yeah.
Na vipi unaonaje toka umeanza kufanya kazi zako peke yako, zile hustling, mbanga ambazo wakati fulani labda Faza na watu wake walikuwa wakiclear, wewe ndo unaishi nazo, unazionaje? How tough is it?
By the way, kabla ya kufanya kazi na Father nilikuwa nakimbizana mwenyewe. Kwa hizo mbanga nini nishapitia tayari. Kwa hiyo ni unajua kila kazi na changamoto yake. Yaani iwe isiwe, kila kazi ambayo unafanya lazima iwe na changamoto. Kwa changamoto zipo, tunazishinda kwa sababu tayari tumeshajifunza jinsi ya kuzishinda. Kwa hiyo hamna kitu kigumu sana.
Okay, Father si mtu wa kudanganya, sio mtu wa kuongopa, sio mtu wa kiki, sio mtu wa nini. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo umejifunza kutoka kwake, kwa sababu sijawahi kukuona ukiongeza sifuri, sijawahi kukuona yani
Kuongeza sifuri so fresh. Ku fake life so
sababu juzi kati kulikuwa na chupa umetoa ulishuti mambele, lakini sijaona kama uliongeza masifuri pale. Na nilitarajia hivyo, labda useme oya milioni mingi sana.
Hapana, hapana. No, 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 no. Mimi napenda kuwa real. Unajua ukisha kuwa real inakuwa rahisi sana. Unajua na ni vizuri unakuwa umejizolea watu ambao wanakuamini kwa kile kitu ambacho unakifanya, lakini kuwa una fake, kuna siku utapatwa na shida. Them people watajua kwamba wewe uko OG every time. So
So OG every time.
OG every time. Keep OG baji.
Sawa, tunaenda kumaliza mwaka. Kuna plans zozote za kuachia machupa mengine tukiwa tunaelekea huko, lakini pia next year maalbum manini?
By the way, next year ndo nitaachia album pia. Na nadhani kwa mwaka huu nimeamua kufunga na hii You East African Remix ambayo nimeunganisha Uganda na Kenya kwenye ngoma moja. Kijana mdogo kama mimi naunganisha mataifa, just imagine. Umeona, kwa hiyo kitu kidogo naliachia hilo jambo lipumue mwaka huu tufunge nalo kwa sababu ni kitu kizuri na kinafanya vizuri tayari kwa street. Kwa mwezi wa kwanza tunaanza na ngoma tatu by the way, ndio plan iliyopo, like 3 song for you guys. Pa.
Okay, before tunamalizia sasa, niliona ulikuwa unafanyia interviews somewhere, wakasema mbona ngoma ya kwanza imehit na watu wengi wanaijua ngoma, lakini mbona kama wewe umekuwa mpole hivi, mbona kama tukujui mwanangu, kwa nini?
Yeah. Hiyo ipo mpaka sasa hivi. Kuna watu wengi wanajua sound yangu afu mimi hanijui. Kuna sehemu naweza kaenda, wewe ni msanii? Naambia yeah, mimi ni msanii. Umeimba nyimbo gani? Hapo kwanza kumwambia ije nikuone. Ah, nakujua ni Mungu anaishi nayo sana. Hata kwenye simu yangu nayo sana. Mara nyingi watu wana audio. Unajua you ilienda audio kwanza.
Sababu sikushoot video. Kwa hiyo audio ilisumbua sana kipindi hicho, watu wakawa wameshaijua You. So video nayo imekuja kutoka, by the way, hata yenyewe inafanya vizuri sasa hivi na karibia 6 million. Imagine, unajua 6 million huko. Kwa hiyo taratibu mdogo mdogo tuendelea kusogea. Yeah.
So is it true umepoa au ni mitazamo?
Poa, sijapoa, ni watu tu kunitambua.
Changamka au
Oya, mimi nimechachuka siku hizi hatari. Kizuri kwamba tunafanya mambo, jambo juu ya jambo, jambo juu ya jambo na majambo yanaenda mjini. Kuna baadhi ya watu wananijua, kwa wengine hivyo, like every day step by step. Unajua kila kitu ni step by step, yeah. Hauwezi kuforce kwamba yo everybody anatakiwa kujua kwamba wewe ni nani. No. See? Yeah, kwa hiyo kazi ndio itakufanya utambulike zaidi na zaidi.
Sawa, mimi niseme thank you, tuende tukaenjoy usiku huu, lakini pia I'm ready for next year. Mungu atupe uzima tushuhudie album.
Yeah.
Thank you for your time.
Yeah, thank you so much, my brother.
Sawa, nimetoka kumalizana na ndugu yangu Bruce, anafanya poa kwenye Bongo Flava, lakini pia alipita kwa Father Country Boy. Elnino, that's my name. Instagram ELNI_PoisonVoice, lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu at Ngozi TV. Ciao.